Ukiangalia mfumo wa ndoa zilizopo, ndoa zimegeuka kuwa muunganiko wa wapendanao, na hilo tunalipa nguvu sana. Mpaka tarehe 14 ya mwezi wa Februari imewekwa special kwa ajili ya watu wanaitwa wapendanao, sio watu wanaompenda Mungu, wapendanao. Yaani ile hali ninayojisikia, feelings ninayosikia kwa yule ambaye yuko karibu nami, hicho ndio kinachokuzwa. Sikatai, mwanadamu alipoumbwa Mungu aliweka feelings ndani yake, kwamba akimwona mwanamke asikie mvuto, mwanamke akimwona mwanamume asikie mvuto, kwa sababu hata siku ile Adamu alipoamka toka usingizi mrefu ule wa operation aliyopigwa mpaka akatengenezwa mwanamke, ghafla alitekewa, akamwangalia yule mwanamke, maneno yakamtoka ambayo alikuwa hajayapanga. Hiyo ni kawaida, lakini kinapofanyika hicho ni kwa utukufu wa nani? Kama hakuna kitu kitakachomgusa Mungu, tendo zima linalofanyika ni bure, linaleta kutuzi kwa Mungu. Pengine neno wengine hawalifahamu. Kutuzi ni harufu mbaya. Kutuzi maana yake harufu mbaya. Sadaka zetu tunazotoa kwa Mungu ni zinapeleka harufu nzuri, ndipo Mungu anazikubali. Sasa zikipeleka harufu mbaya, kutuzi. Umepata kusikia harufu iliyochanganyika na jasho na uchafu. Hiyo ndio mfano wa kutuzi. Sasa kitu hicho kinamfanya Mungu akasirike, kwa sababu sicho alichomuumbia mwanadamu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa? Sasa ndio maana anasema tunamheshimu bure. Tunatengeneza mifumo ya kwetu ambayo haiambatani na ule mfumo ambao aliuanzisha yeye. Sikumbuki mahali ambapo Adamu alimuona Hawa akamtamani, akaenda akazungumza naye akawa mkewe. Sikumbuki kama Biblia imeandika hilo. Neno linasema baada ya kumuumba Mungu akamletea Adamu mke. Sasa najiuliza kama tungekuwa tunaendelea katika mfumo ule ule bila kukosa, bila dhambi, ina maana ili watu waweze kuunganika, Mungu angekuwa anawapelekea wake wale wanaume. Na ndio maana anasemaje? Mke mwema mtu hupewa na nani? Na Bwana. Haya maneno hayakutoka hewani, yanaandamana na mfumo ambao Mungu aliuweka ili aunganishe hii taasisi muhimu sana katika maendeleo ya mwanadamu hapa duniani. Kwa hiyo, kama ndoa ndio chelezo cha awali cha Mungu cha kubeba utukufu wake na uumbaji wake, kuna kitu kimepotea. Kuna kitu kimepotea. Sasa hivi ndoa hazina msingi wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ukiangalia ni kweli katika mifumo yote tulionao sasa hivi, tuchukue katika ndoa zetu hizi za Kikristo, watu watakwenda kanisani kufunga ndoa, utakuta bwana harusi na bibi harusi na wale makungwi wao watakuwepo, wazazi watakuwepo na ndugu wa karibu. Lakini wakitoka pale, nenda ukumbini, wako watu 1000 plus. Unawauliza, huku mmekuja kusherehekea ndoa au ni? Maana ile sasa imeshakuwa harusi, maana ni sherehe ya ndoa. Ile shuhuda ya kusimama na kushuhudia watu 1000 kwamba huyu kweli hawa kweli wameunganishwa na Mungu, sio muhimu tena. Na ni kitu cha kawaida sasa hivi. Ni kitu cha kawaida kwamba tunawatarajia wageni wetu kukutana nao kwenye kile kitu wanakiita nini? Reception. Sio kanisani tukafanya ibada, tukamtolee Mungu sadaka, kumshukuru kwamba hawa wawili wameunganishwa na kwamba tunashuhudia Mungu mwenyewe ameunganisha. Hicho tu kinakupa wazi kwamba mfumo ambao tunauendeleza sisi wanadamu kwenye masuala ya ndoa Ghafla umechepuka ule mfumo ambao Mungu alikuwa ameuweka. Na tunaona ni kawaida. Mchungaji hana njia isipokuwa kufunga ndoa, wale wawili wakiwepo, mradi wapo na mashahidi wao. Nyewe wengine kama hampo, hana la kusema, kwa sababu haja yake ni kuhubiria roho zilizopotea zimjue Mungu. Lakini watu neno hawana haja nalo. Haja yao ile sherehe, na ndio itakayosifiwa. Watu hawakumbuki hata ndoa ilipofungwa kulikuwaje, kulikuwa na utukufu au la. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Paulo akalizungumza sana kwenye Waefeso ile. Kuna vipindi vilivyopita mkumbuka tulisema sana ile sura ya 5 Waefeso kwamba enyi wake mna wajibu, enyi waume mna wajibu. Na kama Adamu alikosa nafasi kwa Mungu kwa dhambi, na Mungu alikosa nafasi kwa mwanadamu kutokana na dhambi. Kumbuka, kuwa mke ni nafasi, kuwa mume ni nafasi. Mume ni tofauti na mwanamume, mke ni tofauti na mwanamke. Kuna wanawake wengi lakini wake ni wachache. Kuna wanaume wengi lakini waume ni wachache. Hilo lazima tukubali, na ndicho hicho kinachotupelekea kutafuta kwamba hizi ndoa ili tuziokoe lazima tutengeneze wake, lazima tutengeneze waume watakaoana ili wafunge ndoa za kumpa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kurudi huko kwa Mungu na kumtafuta tena pale tulipokosea, ni vigumu sana kusuluhisha kitu ambacho kimeshaharibika. Maana wakati mwingine unajiuliza, hii ni Toyota, unakuja na manual ya Nissan, hivi kweli utaelewa kinachoendelea? Haiwezekani. Fundi wa Volkswagen unampa akatengeneza Mercedes, itawezekana kweli? Ni mfano rahisi, lakini ndivyo tulivyo sasa hivi. Ndoa zinapoparaganyika, tunatafuta watu wa kufanya suluhisho. Wakati mwingine wale wanaofanya suluhisho wenyewe ndoa zao vurugu. Wao wanaofanya suluhisho hawajui hata chanzo cha ndoa ni nini, na Mungu anaitazamaje ndoa hii. Labda angepata mafunuo, Mungu akamwambia hawa wamekosea 1, 2, 3, wape neno langu hili ili warejee katika mfumo. Lakini vinafunguliwa vitabu vya psychology kuhusu akili ya mwanadamu inafanya kazi namna gani, ikiguswa hivi ita react namna gani, kwa hiyo nenda namna hii, uwe mjanja kiasi gani, uwe una observe vitu kiasi gani. Lakini swala linakuja, mbegu iliyopandwa ni mbegu gani? Kama hatuitakasi ile mbegu, si rahisi kurekebisha kile kitu kikaa sawa, kwa sababu kwa muda watajitahidi kwenda hivyo, lakini kwa sababu misingi ilikwisha haribika, lazima kitalia tena.